Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, popote pale unapotutazama. Tupo maeneo ya Sableni Amani, Zanzibar, na lengo la ujio wetu hapa ni kwa ajili ya kuwafutarisha wazee ambao wanaishi katika maeneo haya. Mpenzi mtazamaji, sifa miongoni mwa sifa za watu wema duniani ni wale wenye kutengeneza furaha, faraja, wenye kuleta amani kwa wenzake. Hivyo basi jumuiya ya Al Fatah Charitable Association kwa kulijua hilo na kwa kulihisi hilo, imeona kuna umuhimu wake wa kwenda kuwafutarisha wazee wa maeneo haya. Na leo basi, mpenzi mtazamaji, ndio tupo hapa na jumuiya hii imeanza harakati za kuwafutarisha.
Sasa hivi ukihitaji Al-Fatahi wazee wanafurahi kwa yale ambayo mnayafanya. Kwa hivyo sisi tunakutakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu atubariki, atupe umri mrefu ili tuweze kuendeleza kufanya mema. Tushirikiane kwa pamoja na wazee wetu, tuseme alhamdulillahi kwa hili ambalo wenzetu wametufikishia. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe ujira mkubwa.
Na wazee kuna zawadi yenu. Make juzi mlituambia bwana tumepata kula lakini hatujapata senti. Leo senti ipo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, mambo ni mazuri na insha Allah tutakwenda kuzungumza na baadhi ya wazee.
Leo nimekula kama nilichojaliwa, tende, chapati, ndizi, kama kilichokuwemo nimekula, uji, chai na nimeshiba alhamdulillah, nashukuru. Na naomba dua, naomba kwa Mungu mjalie mje tena kabla Ramadhani bado tule tushibe kama leo.
Nawaambia vijana hawa waliotuletea futari, Mwenyezi Mungu awazidishie baraka, awazidishie imani hiyo, waendelee kupata na sisi watukumbuke tena.
Mukaye uzuri na sisi mutukumbuke, isiwe leo tu, iwe siku zote toka uhai wetu mpaka kufa kwetu, mutukumbuke kwa sadaka. Sadaka ya maiti nini? Ubani.
Na hapa nipo na mkurugenzi wa Al Fatah Sheikh Rashid, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kabla ya yote, unajisikiaje leo kufutari na wazee?
Wallahi ni furaha kubwa tulionayo. Al Fatah Charity, watendaji wetu wa kike wa kiume, alhamdulillah leo tumekuja na wafanyakazi wa Al Fatah 21 hapa na kwa kweli nimefurahishwa na kiasi ambacho tulivyohudumikia wazee. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aljannatu tahta aqdamil ummahati. Wallahi tulichokifanya hapa, naamini leo tumepata hii pepo ambayo iko chini ya wazee. Huu ni mwaka wa 5 Al Fatah inawasaidia wazee hapa Ramadhani na nje ya Ramadhani. Na wazee wana shida nyingi sana. Moja ya shida ambazo wanazo, chumba cha kukoshea maiti kipo katika hali mbaya, na wametuomba ndio wanakwenda kustiriwa, kuiomba Al Fatah tutafute nguvu na msaada ili tuweze kukikarabati kichumba, ili Allah anapomchukua mmoja wao basi astiriwe katika mazingira ambayo ni stahiki. Na kweli wanahitaji. Hakuna saada ya mwanadamu kama kupata dua za wazee, na nichukue fursa hii kuwaombea dua waliotusaidia katika iftari hii. Hizi kheri zote zituenee kwa kweli. Jumanne biidhnillah tutaingia Pemba, tutakuwa Pemba kwa muda wa siku 5 kwa ajili ya kwanza kuwasaidia wazee. Nikwambie pia na mtazamaji wa Al Fatah TV, tutafanya huduma kama tulifanya katika visiwa vya Unguja, kuwatembelea wazee mashamba, lakini bado hatujapata chochote kwa upande wa Pemba. Kwa hiyo tumetawakal twende Pemba, tunaomba watu watunge mkono. Mwenye pesa, mwenye chakula, mwenye nguo bado hajachelewa. Hii timu inaingia Pemba Jumanne, tunaanza hii kazi, Ijumaa tunarudi hapa. Kwa hiyo niombe Waislamu, mwenye pesa, mwenye chakula, naye afanye khairi hii pia kupitia Al Fatah Charity. Muislamu ni yule ambaye yuko katika shida Muislamu mwenzake. Na wallahi watu wanashuhudia yale ambayo Al Fatah inayoonyesha. Sisi hatuonyeshi kama habari, tunaonyesha kwa lengo la kuitafutia ufumbuzi yale matatizo. Kwa na haya tunayaonyesha bila jamii kutuunga mkono, kutuwezesha, hatuwezi kuyafanya mambo haya makubwa ambayo tunayafanya kila siku. Niombe jamii tuwekeze katika Banku Rahman kupitia jumuiya hii aminifu na adilifu ya Al Fatah Charitable Association.
Mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bila shaka umeshuhudia mengi kabisa katika furaha, mapenzi ambayo yameonekana na yale ambayo niliyokueleza mwanzo kwamba mjumuiko huu wa kufutarishana unaleta mapenzi na ni moja kati ya sifa za watu wema.
Haya yamefanywa na jumuiya ya Al Fatah Charitable Association. Bila shaka umeona wazee wetu jinsi walivyofurahi, jinsi walivyokuwa na amani kwa hiki ambacho kimefanywa leo. Hapa ndio tumefikia tamati, lakini pia unaweza kujiuliza swala, Al Fatah nitaipata vipi na nitaipata wapi? Tunakuambia basi, kisiwani Unguja ipo maeneo Mwanakwerekwe mkabala na jengo la Zibreti, na kule kisiwani Pemba tupo maeneo ya Mkoroshoni Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Na kupitia nambari za simu ambazo unaziona, basi hizo zitumie kututafuta moja kwa moja, utatupata na insha Allah utakuwa ni mwenye kushirikiana vizuri. Naitwa Salmin Juma Salmini, asante kwa kututazama.